Leo tumekutana hapa kusherehekea miaka 10 toka imeanzishwa hospitali yetu ya moyo ya JKCI. Nitoe pongezi za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu zote, kwa sababu imechangia kiasi kikubwa sana uwepo wa Jakaya Kikwete Cardiac Institute, lakini pia na utendaji na ufanisi wake. Pongezi hizi katika uwekezaji mkubwa tunazipeleka kwa serikali pia ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya transformation kubwa sana katika sekta ya afya ikiwepo taasisi hii ya Jakaya Kikwete. Kwa niombe muungane na mimi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia napenda kuwapongeza mkurugenzi mtendaji wa JKCI aliyopo sasa kwa kushirikiana na watumishi wote wenzake ambao walikuwa pale, lakini pia na wakurugenzi wengine wote ambao walikuwepo pale kabla yake. Ni jitihada za pamoja ndio zimewezesha kuifanya JKCI kuwepo pale. Kwa nawapongezeni, hongereni sana kwa mafanikio haya makubwa. Ndugu, leo tuko hapa, tutakuwa tuna mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa zinazoelezea mafanikio ya JKCI. Katika mada zile tutajifunza vitu vingi, lakini naomba nichukue fursa hii kuweza kuwaeleza kwamba mafanikio haya ambayo tunayazungumza leo yanatokana na mipango mikakati ambayo serikali imeiweka kupitia Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ina dhamana ya kuandaa sera, sheria, kanuni na taratibu pamoja na miongozo ya utoaji wa huduma za afya nchini, ikiwemo kusimamia hospitali za rufaa, hospitali za kanda, lakini na hospitali maalum ikiwepo hii JKCI. Na lengo na madhumuni katika hiyo ni kuweza kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora kwa wananchi wote. Mafanikio yamepatikana makubwa sana katika uandaaji wa sera na miongozo mbalimbali na serikali kupitia Wizara ya Afya. Tukiangalia kama nilivyosema awali, transformation kubwa sana imefanyika katika hii awamu ya sita. Hospitali nyingi sana za wilaya zimejengwa, zahanati na vituo vya afya vimeongezeka kwa wingi. Lakini pia uwekezaji umefanywa mkubwa sana katika hospitali za mikoa na hospitali hizi maalum. Lengo na madhumuni ni kuiangalia sera ya afya imesema nini. Sera ya afya imezungumza kuhakikisha kwamba inasogeza huduma kwa wananchi na kuondolea wananchi usumbufu kuzifuata huduma zile maeneo ambayo ni mbali. Kwa hiyo tunaangalia sasa hivi katika hospitali zetu ambazo ni za wilaya, uwekezaji umefanywa miundombinu, lakini pia uwekezaji umefanywa katika ununuzi wa vifaa tiba. Tunatambua kwa mara ya kwanza toka nchi yetu hii imeanzishwa, awamu ya sita imeweza kufikisha CT scan katika hospitali zote za mikoa. Haya ni maendeleo makubwa ambayo unapokwenda kwenye nchi zetu nyingine za jirani utaikuta CT scan katika hospitali ambazo ni za level ya juu, labda hospitali za taifa na zile hospitali maalum. Lengo ni mwananchi aliyokuwepo katika mkoa huo aweze kuipata huduma hiyo. Lakini pia uwekezaji umewekwa katika mafunzo, katika kuwafunza na kutrain madaktari bingwa na madaktari bobezi ili kuweza kutoa zile huduma ambazo ni za kibingwa na zile ambazo ni za kibobezi. Huduma zinazotolewa katika hospitali ya JKCI ni huduma za kibingwa bobezi. Lakini wale wagonjwa wote ambao wana matatizo, wanaumwa na shinikizo la damu, huduma hizi zinaweza zikatolewa katika hospitali za wilaya Na hospitali za mikoa katika zile hatua za awali. Pale ambapo sasa wanapatikana wana matatizo, wanahitaji kufanyiwa vipimo zaidi au matibabu, ndipo ambapo wanapelekwa sasa katika hospitali ya JKCI. Kwa hiyo uwekezaji huu mkubwa, nichukue fursa hii pia katika kongamano hili kuielezea jamii ya kwamba wasipate shida wakijua kwamba hospitali, huduma za kibingwa zinapatikana katika hospitali kubwa tu. Huduma za kibingwa za upasuaji zinapatikana kuanzia hospitali za mikoa. Kule wako madaktari bingwa ambao wanaweza kutoa huduma hizi. Hospitali zetu nyingine za taifa kama Muhimbili, ukienda pale hospitali ile taasisi ya mifupa Moi, ukienda JKCI, ukienda na hospitali za kanda, tunategemea kupata huduma za kibobezi. Kwa hiyo nielezee jamii wafike katika hizo hospitali zetu kuanzia za wilaya na za mikoa kwenda kupata huduma hii. Na sisi sote niombe tuchukue fursa hii, hasa waandishi wa habari waliopo, kuielezea jamii wajue kwamba serikali imefanya uwekezaji mkubwa na huduma hizi wakazipate katika hospitali za mikoa, lakini hata katika hospitali za wilaya pia wako madaktari ambao tuseme wamemaliza degree ya kwanza, wako pale wanatoa huduma, lakini huduma zile pia zinaweza zikatolewa kwa kushirikiana na madaktari waliopo katika hospitali za mikoa, wakashuka pale kuweza kupata huduma. Ni muhimu wananchi waelewe hiyo, kwa maana ya kwamba hawatatumia gharama kubwa kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kufuata huduma hiyo. Hawatatoka maeneo ya Katavi kwenda Mwanza kufuata huduma hiyo. Huduma inapatikana katika mkoa wao, na huu ni uwekezaji ambao ni mkubwa sana ambao umefanywa na serikali yetu. Ndugu washiriki, Wizara ya Afya lakini pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali na taasisi za kidini na umoja wa watoa huduma binafsi, kila mwaka tunakaa tunafanya majadiliano ya kuweka kuibua vipaumbele vya pamoja kwa mwaka huu tunataka tufanyie kazi maeneo yapi ambayo ni muhimu. Lakini pia lengo la kukaa hivi kufanya pamoja ni kuweza kuhakikisha pia kwamba wote hamna anayefanya kazi ambayo mwingine anaifanya, ili kuweza kuwa na kitu tunaita value for money. Sikute mtu mwingine anafanya kitu hicho hicho na mwingine anafanya hicho. Katika mwaka 2025-26 kipaumbele kimojawapo kinahusiana na utoaji wa huduma bora ambayo ni nguzo kuu tunapoelekea katika bima ya afya kwa wote. Tunapoelekea bima ya afya kwa wote, kila mwananchi atapata huduma katika vituo mbalimbali. Moja ya kigezo cha kuhakikisha mwananchi aliyepata bima ya afya ni kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa katika vituo vyetu basi huduma zile ni bora. Sasa kwa maana hiyo sasa tupo katika mkakati katika sera yetu ya mwaka 2007 ya Wizara ya Afya. Moja ya jambo ambalo tunaliweka pale ni kuweza kuhakikisha kwamba tunaandaa mkakati ambao utakuwa unatoa ithibati ya ubora katika vituo vyetu ambavyo vinatolea huduma. Wizara itahakikisha kwamba huduma zinatolewa kwenye vituo vya kutolea huduma na kwamba huduma zile zitatolewa kutokana na miongozo ambayo imewekwa. Ndugu washiriki, hospitali ya JKCI mmeonyesha njia, kwa sababu njia hasa katika tiba utalii ambayo imepelekea kuwa na kamati maalum kwa ajili ya hiyo chini ya uwenyekiti wa Dr. Kisenge ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa JKCI. Tufahamu hata moja ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa juzi, alikuwa ziara kwenye nchi fulani, baada ya kwamba wataalamu wetu walikwenda nchi mbalimbali. Juzi walikuwa katika nchi ya Burundi ambayo hii ilifanywa kwa kuongozwa na taasisi yetu ya Benjamin Mkapa, lakini mara kadhaa walikwenda kule Komoro wakishirikiana na majopo hospitali zote kwa maana JKCI, Benjamin Mkapa, Moi pamoja na Muhimbili, lakini na wataalamu wengine walikwenda kuweka kambi kule na kuweza kuwasaidia ndugu zetu walioko kule.
Ndugu washiriki, tiba utalii ni mojawapo ya dhana muhimu inayotajwa kwenye maono ya Tanzania ifikapo 2050 katika dira yetu. Kwa ukisoma pale katika area ya sekta ya afya, tiba utalii inatajwa kuwa ni moja ya nyenzo, ambapo nchi yetu tunatarajia itakapofika kipindi hicho tuwe katika uchumi wa kati. Lakini pia maono yetu ni kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kitovu cha tiba utalii wa Afrika. Hayo ndiyo maono ya viongozi wetu. Hivyo katika kufanikisha hili, wizara haina budi kuandaa mazingira wezeshi ili tiba utalii iweze kufanyika ipasavyo. Atakapokuja hapa kuwasilisha mada, mtoa mada mwingine atakavyoelezea tulikuwa tumetoka wapi kwenye swala tiba utalii, tuko wapi sasa hivi na wapi tunakwenda, ndio mtaona pia kwamba tayari kama wizara tumeshaandaa tayari mwongozo utakaotuongoza katika kufanya hii tiba utalii, tukimaanisha ya kwamba si tu hospitali za serikali zitafanya, ila kwa kushirikiana na wadau wengine tutakuwa tunatoa tiba utalii. Lakini ni lazima tuuratibu, tunafanyaje hili jambo kwa kushirikiana na sekta nyingine. Tutakuwa na wenzetu sekta uhamiaji, kwa sababu watu wanaokuja wanahitaji kuwa na visa, lakini tutahitaji pia na sekta nyingine ambazo zitatusaidia. Kama tunafahamu hapa wenzetu wa bodi ya utalii wako hapa. Tunataka wanapokuja watalii nchini wajue kwamba wanaweza wakapata hizi huduma. Na niwaeleze kwa hali tuliofikia sasa hivi nchi yetu katika sekta ya afya umewekwa uwekezaji mkubwa, na tunafanya baadhi ya procedure ambazo zinafanyika nchi ambazo ni za nje. Ndugu washiriki, wizara imefanya mapitio ya sera mwaka 2007 ili kuweza kuhakikisha masuala ya tiba utalii yanazingatiwa kwenye sera mpya itakayoendana na sheria nyingine ambazo zipo. Ndugu washiriki, wizara itaendelea kutoa mafunzo ya kibingwa na bingwa bobezi kupitia scholarship za Mama Samia Suluhu Hassan. Nirejee tena kusema, huwezi ukawekeza kwenye miundombinu, ukawekeza kwenye vifaa, alafu ukakosa wataalamu ambao wanaweza kufanya hizo procedure, lakini pia wanaoweza kutumia hivyo vifaa. Ni katika mlengo huo huo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa scholarship kila mwaka, anatoa fedha kupitia Wizara ya Afya kwa ajili ya kwenda kutrain madaktari na wataalamu wengine katika maeneo ambayo bado tunatakiwa kuongeza uwezo. Kwa hiyo katika mwaka huu pia scholarship hizo zipo na tunataraji kupata candidates kutoka katika hizi taasisi waweze kupata mafunzo na kuweza kuimarisha zaidi sekta yetu, lakini hasa katika tiba utalii. Nimalizie kwa kuwakumbusha tena jamii ya kwamba sasa hivi JKCI pale tupo, wako wagonjwa wengi ambao wanatibiwa kwa ajili ya shinikizo la damu na magonjwa mengine. Sasa hivi ugonjwa ambao tunaita magonjwa yasiyoambukiza au non-communicable diseases yanaongezeka kwa wingi, lakini yanazuilika. Tufuate na kusikiliza wataalamu wanatushauri nini, hasa tunakula nini, na hasa kuchukua mazoezi na kuchukua tahadhari zote ambazo zitatuzuia. Lengo ni kupunguza watu kuto kupata magonjwa, ili hata hospitali yetu ya JKCI isielemewe, iweze kutreat wale ambao imefikia, hasa katika rika letu sisi na wengi waliopo vijana hapa. Tuchukue tahadhari na tusikilize ili kuweza kuepukana na kuja kupata maradhi haya. Having said that, naomba ni declare sasa kwamba mdahalo huu nimeufungua rasmi. Asante sana.
Informative TV, we believe in knowledge.